Tume Ya Kitaifa Ya Uwiano Na Utangamano NCIC imekashifu matamshi yaliyotolewa na aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ambapo inadaiwa alifananisha ghasia za baada ya uchaguzi wa 2027/08 na sherehe ya Krismasi. Tume ilitaja maoni hayo kama yasiyojali na kuonya kwamba inaweza kuweka taifa kwenye njia panda. NCIC ilibaini kuwa inashirikiana na mashirika mengine kumwajibisha Gachagua kwa matamshi hayo. Matamshi ya Gachagua yalizua shutuma nyingi kutoka kwa wanasiasa haswa wanaofungamana na Rais William Ruto na kumlazimu Gachagua kufafanua matamshi yake.
Rigathi Gachagua, the former deputy president, recent remarks in which he referred to the 2007-2008 post-election violence as a Christmas party. Certainly, these thoughts are not only appalling, but dangerously insensitive to the pain, to the loss, and the trauma suffered by thousands of Kenyans during one of the darkest chapters in our history. Let it be clear, there is nothing festive about the deaths, displacements, and the devastation that marked that period. To trivialize such a profound national tragedy is to dishonor the memory of the victims and the resilience of the survivors. Such rhetoric weakens the progress made towards healing, reconciliation, and peace building.